Look me straight into my duodenum. Aki nakaa kukucheat.
Aki sasa na ukinicheat.
Enda kwenye ukafue nguo. Naongea ma nini? Ah, my love. Usiniambie uonange K-dramas.
Sina watchingi.
Usiniambie unaelewa Kiluhya.
Ai, na watchingi ni Korean.
Oh, unasema Korea, mimi naonanga za Kakamega, Kakamega dramas.
Ai.
Lakini si ungeniambia hiyo haijana sasa aksha. Ningerudi ungenikimbiza, hivyo ndivyo wanafanyanga. Lakini si nilikwambia niko na plan yetu.
Mm-mm.
Tukiingia pale hivyo kwa network, tunatesa pale kina Bahati na Diana, hawatufikii.
Aha. Walai. Walai.
Nimepata manager. Tunafaa tuanze account yetu ya OnlineCouples. Ule manager aliniambia watu wa diaper ni sisi wanatafuta watu wanapendana.
Mm. Walai.
Tuanze account. Imagine. Na ni mtu ako na pesa, ako na Probox.
Aki.
Ule ni mtu amemanage watu wakubwa wakubwa.
Uko sure? Uko sure?
Sio kama sasa aliniambia jioni tuende kwake tupange maneno.
Aki.
Imagine. Hii ni pesa tunaangalia, tunapendana na tulipwi.
Sawa basi.
Sasa tupendane online, tulipwe. Unaona aje?
Kama uko sure na huyo manager, mi sina shida.
Ule ako sawa. Ni mtu ako na ng'ombe tatu za kukamua Fresian.
Aki. Walai.
So, my love, jipange jioni ujue vile tutafika huko, uende uchange, ujitayarishe, ukae model. Ukuje ukimodel. Sawa.
Sawa.
Ah, mdosi, manager.
Hey, hey.
Ah, ni mimi nimeleta msichana mtoto mdogo.
Oh, ndio nyinyi.
Ni sisi tunafungua account, ulituambia tunaweza kuwa manager.
Oh, si ni sawa hiyo.
Yeah.
Ekanga pa namba tukiongea.
And
Yes, ndio nilikuwa nasema nita create account ya TikTok, si ni sawa? Alafu hapo kwa bio nitaweka email yangu na namba yangu. Ndio kazi ikipatikana, I reach out to you guys.
Tuweke yako.
Yes, unanielewa?
Tutasumbua hii mneti.
Yes, mtasumbua.
Hii network hii watatutafuta.
Yes.
Aya.
Yes, si uzuri nishapata contact yenu nyinyi wote wawili.
Si tunakaa vizuri?
Anakaa vizuri, sawa.
Two.
Yes, si tutaongea?
Two.
I'll text you guys.
Okay.
Two manager tunakaa.
Aya.
Ambia account inafanya wabisabi aki manager. Na bado hata huja communicate 2 months.
Ai, about communication nimekuwa nikiongea na msichana. Si ni sawa? Lakini mimi nimekwambia wewe hufanyi kazi vizuri. Unafaa kuwa unatafuta attention.
Attention.
Couples zinahitaji attention. Huyu msichana anafaa kuwa already na mimba ya 3 months.
Oh, hiyo ndo attention.
Hiyo ndio attention ya couple.
Ndo brand zitupee kazi.
Exactly.
I got you. Acha tutafute attention my love, tunahitaji attention.
Exactly. Yes.
Acha tukapange attention.
Yes, I guess itakuwa vizuri ukienda upange. Alafu mimi nibaki na msichana at least nimfunze mambo ya attention.
Sawa, aki msikae.
1 2. Si ni sawa?
Aya. Aya.
Yes.
Ngoja manager. Mimi hiyo gender reveal sifanyi.
Ai, mbona?
Huyo mtoto nimetoka hospitali kumwangalia na anakaa wewe. Huyo si mtoto wangu, mimi sikaangi mbunge.
Sasa nilikwambia nini? Gender reveal, it doesn't matter who the father is or who is not. Unaona?
Hapana, ilifaa my son, ilifaa mtoto wa mtu mwingine.
Hivyo ndio vile inafaa kufanya ndio kazi ipatikane. Ni process.
No, but how comes mtoto anakaa wako hata kama naona tu manage? Anakaa wewe kabisa.
Ndio unajua tulikuwa tumeambiwa ubebe mtoto na sahani yake. Unanielewa?
Hata kuja na sufuria ule mimi silei. Hiyo gender reveal sifanyi. Tafuteni mtu mwingine wewe ifanye. What do you mean? Mbona mtoto anakaa wewe?
Sasa utafanyaje na mtoto?
Sijui, hiyo ni maneno yako.